Umoja Daima Media, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwa sasa Kaimu Katibu Mkuu, Mchungaji Munisi ambao umetufungulia, Mheshimiwa viongozi wote kwa nafasi zenu, itifaki ikizingatiwa, kwa namna ya pekee wawezeshaji wetu. Nasimama hapa kwa niaba ya mkuu wa Diocese kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuwa na warsha hii ambayo inalenga katika utekelezaji wa mpango mkakati wetu wa Diocese wa mwaka 2024 hadi 2028 ambao unaeleza kipaumbele muhimu namba 4 ni utoaji bora wa huduma za kijamii. Na utoaji wa huduma za kijamii, huduma mojawapo ni huduma za afya. Na nafasi hii ya kukutana ni ya muhimu sana kwa sababu inatupa kuangalia tunavyoendelea na ni kipi ambacho tunaweza tukakifanya kuboresha, kuinua kiwango cha utoaji wa huduma kutoka pale tulipo kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo napenda kushukuru Katibu wa Afya na timu yako ambao mmeandaa, lakini napenda kuwashukuru ninyi nyote. Nimetambua kwamba kila hospitali imewakilishwa vizuri, nimeona wote mmefika. Nimefurahi kuona Machame wamefika pia na chaplain Marangu chaplain, najua kumekuwa na mabadiliko pale na kule Karatu pia. Lakini chaplain ni wa muhimu sana kwa sababu tungependa huduma zetu zioneshe sura ya kiimani na kuonesha dhahiri kwamba tunamhudumia mtu katika ukamilifu wake kama Mchungaji Munisi alivyosema kwenye ufunguzi. Kwa hiyo ninapenda kusema siku hii ya leo ni siku ya pekee sana. Ninaomba sote, kila mmoja aweze kutoa usikivu uliokamilika, usio na kuyumba, wanaita undivided attention, katika yale yote ambayo yatakuwepo mbele yetu kwa siku ya leo. Najua baadhi yetu huwa tunasafiri na ofisi tunapokwenda kwenye warsha kupitia simu. Ningeomba hizo ofisi tuzifungue wakati wa breki, lakini wakati sessions zinaendelea ofisi hizo ama mawasiliano ya nje ya subiri, kwa sababu tungependa sote tuwepo hapa na kujifunza kwa ajili ya kwenda kuinua zaidi huduma zile tunazotoa kwa maana ya ule ubora wa huduma na ufanisi. Kwa niaba ya mkuu wa Diocese nasema asanteni sana facilitators, wawezeshaji wetu kwa kuitikia ombi letu mkafika. Na wataalamu wa afya nafikiri mmesikia kwamba hawa wana mrengo mwingine wa kibiashara wa kutazama utoaji wa huduma, wasio madaktari wanaokuja kutufundisha namna ya kutibu, lakini namna ya kuendesha kwa njia ambayo inaweza kuwa na ufanisi zaidi. Dr. Mamuya, asante kwa kuwepo, tukitambua utaalamu wako na kufanya shahada yako ya uzamivu kwenye mambo haya ya utoaji wa huduma za afya. Tunakushukuru kwa ajili ya kushiriki katika kuwezesha ili iweze kutokea. Dr. Vicky, asante kwa kuja. Nimefurahi kukuona baada ya miaka kadhaa na nashukuru kwa kazi yenu nzuri mnaofanya kule. Basi tunatumaini ya kwamba na wewe utaweza kutushirikisha yale yanayoendelea pale Haydom. Wajumbe, mimi sio mwezeshaji, lakini niseme tu kwamba uwepo wenu hapa ndugu zangu uwe wa kuongeza tija katika taasisi zetu. Kwa hiyo tufungue fahamu zetu, tuwe tayari kujifunza mambo mapya. Sote tunaelewa katika afya, ili kupiga hatua nyakati hizi wanatusisitiza sana, lazima tumtazame yule tunayemhudumia, patient centered care. Ndio maana wengine wanafanya kitu wanaita patient satisfaction survey, angalia hawa tunaowapa huduma wanasema nini.
Bila kuwaangalia wale inaweza kuwa changamoto. Lakini pia kama ilivyo kwenye sekta nyingine zote, nafikiri sote tunakubaliana kwamba ujifunzaji usiokoma ni wa muhimu sana. Continuous learning ni muhimu sana. If you close that room ya kujifunza, unaelekea pabaya. Be it kwenye huduma za kiroho, be it kwenye afya, popote pale, ili growth iweze kutokea. Na napenda sana maneno Herieli kila mara ananiambia tukizungumza, Dr. Herieli anasema, je, huyo mtu kuna rumu bado ya kupokea? Na in other words anataka kusema ni lazima mtu atambue ya kwamba ili aweze kukua awe tayari wakati wote kupokea maarifa mapya, kupokea ufahamu mpya, itatusaidia hata kwenye masomo ya kiimani. Yes, Bwana Yesu katika hotuba ya Mlimani alizungumza maneno ambayo ni maarufu sana aliposema, heri wenye njaa, meaning kwamba wa create bado sehemu ya kuweza kupokea. Na hapa kwa kweli kwenye context, kwenye muktadha wa semina hii sizungumzii njaa ya kiroho, nazungumzia njaa ya kupokea maarifa mapya, njaa ya kupokea ufahamu mpya, njaa ya kuboresha huduma, njaa ya kuwa na ufanisi zaidi, ambao ndiyo hiyo itatengeneza ndani yetu lile hitaji la kupenda kupokea maarifa kama haya ambayo tutapokea leo. Na mwisho niseme ule utayari pia wa kuanzisha ama kuendeleza mambo mapya yanayotokea. Mambo mapya yanayotokea. Na watu huwa hawako tayari kupokea mambo mapya, wanasema hili huwa hatujawahi kulifanya hivi. Kwa sababu halijawahi kufanyika hivi, basi hili sio sahihi. Hapana. Unapokuwa tayari kupokea mambo mapya, unaweza kuona yanavyoweza kubadilisha namna yako ya kufanya kazi na kuongeza ufanisi zaidi. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuwasihi sana sote, kila mmoja kwa nafasi yake awe tayari kusikiliza, kuchangia, na mwisho wa siku tukaongeze thamani katika utoaji wa huduma bora za afya. Ujifunzaji usiokoma uwe ni tabia ya kila mmoja wetu, na bahati nzuri sana nyakati za leo kwa kweli ujifunzaji unaoendelea, continuous learning, umerahisishwa sana kwa sababu ya TEHAMA. Miaka mingi iliyopita ukitaka kujifunza jambo jipya ungesafiri kilomita za kutosha kumfuata daktari wa pale Haydom ukajifunze kitu kipya. Lakini unaweza kuweka bando ukapiga simu kama kuna issue unataka kujifunza kwake, wao huwa wanafanyaje, na elimu ikatokea. Lakini miaka ile ungelazimika uende ukakae nayo mzungumze, pengine uende uambiwe amesafiri na ungekuwa umepoteza muda. Lakini pia kuna e-learning. Miaka mingi iliyopita taarifa tungezipata kwa shida sana, lazima tuingie library tuangalie kama kuna mtu amewahi kuandika kitabu kuhusu hili. Lakini nyakati za leo elimu yote iko hapo kiganjani. Ndio maana nasema ni ule utayari wa kujifunza ndio unaoweza kuamua kukua kwetu, kwa sababu kama ni maarifa na ufahamu yapo mahali pote wakati wote, na mtu aliye tayari atayapokea hayo. Mungu Mwenyezi atusaidie tunapoianza siku ya leo, tukapokee yale mema yaliyoandaliwa kwa ajili yetu. Mchungaji amekwisha fanya maombi. Basi kwa niaba ya mkuu wa dayosisi nitangaze rasmi ya kwamba warsha yetu imefunguliwa kwa jina la Mungu tunayemtumikia, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni sana.
Umoja Daima Media, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.